Simba, yani Simba tunasema tukisajili vizuri.
Wachezaji 9.
Sasa msikia.
Eti kocha kwamba hivi, mimi nataka wachezaji 9. Hii brother, unataka chukue wachezaji 9, alafu umeelewa, ukachukue kombe, ukafanya vizuri klabu bingwa. Hivyo wewe acha masiara. Hapo tuko tena maana tunajenga timu. Hapo lazima kama tunajenga timu ndio unapasuka sasa.
Hebu ngoja.
Hapo lazima utajenga, tunajenga timu.
Ngoja, hebu nitajie makombe yangu yote matano amefika bilioni. Na kitu.
Hajafika.
Makombe yote matano nakuuliza wewe, mangi muuliza wewe hapo atanichosha akili bure.
Milioni nini sasa?
Alafu wewe yani B hajafika kwanza.
Ya nini?
Sasa ifike wapi?
Makombe yake matano yote piga hesabu katika akili yako imefika B.
Imefika
Hata na milioni nimekwambia B, makombe matano.
sasa kama kombe na milioni 500.
Maana sasa umechukua njiwa, umemchukua kanga, ukamchukua mbuzi, tena kitoto cha mbuzi.
Ngoja basi.
Sawa? Hapo ukamchukua ndege. Ana issue, hata mtaka mtoto andama kidogo ana hela.
Ngoja sasa brother. Ngoja nikupe siri. Ngoja nikupe siri ya ngoma kuondoka. Magusa penyewe Ali Kamwe, semaji la kimataifa. Msemaji ndio kama yule bwana. Umeona kama siku zetu tunabeba kombe katika kombe la Simba, hujaliona ile? Alipolishika kombe la Simba pale, Msimbazi pale. Au pale pale Msimbazi, kwanza tumetamba na nyimbo yao. Sio leo ya Alikiba toka zamani. Mnyama ana pale pale kwao tumetamba. Unajua sisi ndio wa Jangwani.
Kwanza hongereni kwa ushindi ligi mbili zilizoisha.
Kabisa tumefunga na mnyama mara 5. Yaani hongera nyingi sana hapo. Najua unipe sifa nyingi. Yaani hongera ubingwa, umeelewa? Hongera kumfunga mnyama. Nimefunga mnyama mara 5, nimempiga 2, 2-1, nikampiga 1-0, nikampiga 5-1. Unajua?
Wewe huyo chizi huyo msimu oji oji wewe unaongea ushubwana huyo
Umeona?
Sasa kwa ligi za ndani naona kama mnawachafua sana Simba.
chizi.
Kwa ligi ya ndani tumewaweza. Kiukweli tumewaweza.
Huyo chizi huyo.
Unahisi labda ni sehemu gani labda Yanga wanafeli huko mechi za nje, ila kwa mechi za ndani wanapiga vizuri?
Yake na uwanjani kuna watu kocha wetu huyo hapo kuja uwanjani kule.
Sehemu ambapo inafaa kwa mechi za nje inafaa warekebishe ili pia wenyewe pia waweze kucheza kama Simba wanavyocheza ligi za nje.
Kabisa. Unajua blaza, kwenye upande wa Simba kwa nje, Simba mwenzetu yupo vizuri sana. Umeelewa? Yaani anapotoka nje kule anakuwa anapambana ana kuliko Yanga. Umeelewa? Unatamani Simba, unaona anapocheza, unatamani yani anapocheza leo kesho tena acheze mpira ule ule kuliko sisi. Sisi tunacheza yani kwamba sijui kitu gani yani kinafanya tucheze vile. Wenzetu wanajituma sana kuliko huku. Huku nyumbani sisi ndo tunapambana kinyama sana, tunapambana, lakini wenzetu kwa nje sana tuwape hongera.
Je, nikisema kwamba labda nyie hamna njaa na ushindi wa ligi za nje ni kweli?
Njaa tunayo bwana, kwa sababu tulipambana kuna msimu uliopita ule tumepambana sana, sema tukaishia kwa makundi. Umeelewa? Lakini njaa tunayo, lakini tunapambana kama unavyoona Simba vile anapita nini, kakutana na Sina Al Nassr ya kafunga kule kwao alisema alivyokuja huko aweza akashinda vile vile. Tunataka tupambane kama vile. Sema kindani si ndo kidogo tupo vizuri kwa niaba ya wachezaji wetu.
Sasa kuna hili swala tumesikia hapa juzi juzi mtandaoni kwamba Aziz Ki kule timu alioenda anaonekana kama ana underperform kwamba anataka kutoka kwenye ile timu.
Muda
Je, kuna kitu ambacho unakihisi kama wenyewe wanakosea au ni kweli huko Aziz Ki ameshuka kiwango?
kushuka kiwango Aziz Ki uongo, hajashuka kiwango, ni mchezaji mzuri. Sema sasa au ni mambo yenyewe ya kiufundi ya kiundani kabisa. Umeelewa? Ya nini viongozi wa timu kwamba Aziz Ki kwamba tetesi kwamba waliposema kwamba wamemuuza, umeelewa? Alafu baadaye anarudi, au ni mambo yao kiufundi kwa ndani, mambo ya timu hapo. Lakini kwamba akirudi ni mchezaji mzuri, umeelewa? Asiporudi mara tunamtoa Aziz Ki ni mchezaji mzuri, anakuja naye mchezaji mzuri, umeelewa?
Sasa msimu unaokuja kuanza hapa karibuni kwa timu ya Yanga unahisi kwamba inafaa mrekebishe sehemu gani, au kuna mchezaji upi inabidi mpunguze na mchezaji upi timu yoyote ile ambayo unahisi kwamba akija kujoin timu yenu ya Yanga itasababisha tena nyewe kuchukua kombe na makombe yanayokuja?
Blaza Yanga pale ilipo moto, hapo watu wanaokuja moto. Yaani pale ni idea Ucho, sio kwamba ondoke, mbadala wake atafutiwe. Umeelewa? Sababu Duke Abuya anapocheza na Idea Ucho wanacheza tofauti. Umeelewa? Duke Abuya akishika, yani yeye ni mambo ya mbele, kwamba mpira anataka kwenda mbele, lakini Aucho yeye kwamba kama unaona kama Mkude kwamba amezaliwa kwa namba 6. Yaani kwake ni 6, 4 na 5 na 6 hapo. Umeelewa? Yule ndio tumtafute mbadala Idea Ucho. Umeelewa? Kule kama mbele sina shika napo. Labda akiondoka Mzize, tumchukue huyu nani huyu Soa aje kukaa pale. Umeelewa? Kule mbele sina pressure. Yaani kuanzia nyuma, kuanzia golikipa. Sababu Twalibu Msheli ipo vizuri.
Umeelewa? Jigidi ya skin protector iko fresh kabisa, japokuwa msimu huu sio golikipa bora, mwenzetu ndo golikipa bora, clean sheet nyingi sana.
Nasikia rais wa timu ya Yanga amechukua fomu ya kugombea uongozi.
Amechukua fomu wapi? Zanzibar huko. Ubunge huko. Wa wapi huko nimeusahau. Amechukua fomu. Lakini majukumu ya serikali kwa serikali, ya timu ya timu. Umeelewa? Kwamba anaenda kuhutubia serikali yake kuifanyia kazi, kwenye timu napo anafanya kazi. Kwani sio watu wana kazi mbili. Umeelewa? Huko ana kazi fulani kama mimi fundi gereji huku, naweza kwenda mida saa 2 nikafunga kazi nikaenda kuuza labda machungwa. Ninavyokuwa kama hivi.
Kwa ligi za mambele za wenzetu huko nje ya bara, unahisi kwamba kwa wewe unavyoona ni timu gani ambayo labda ikija kwa kibongo ndio timu ya Yanga ambayo
Timu ya Yanga lazima nipe wakati mgumu sana, ni kama Real Madrid.
kwa Yanga ni Real Madrid?
Ya hiyo clear kabisa. Yaani clear ino, yani ino pinzani clear kabisa, yani ino pinzani.
Yanga bana labda Man U.
Unaona ule Pacome Zouzoua unamuonaje? Yule Pacome Zouzoua kama nani?
Yaani Yanga bado fanisha na Man U.
Huwezi kufanisha Yanga na Man U.
Yanga fanisha na Man U.
Huwezi kufanisha Yanga na Man U. Wewe una akili. Wewe Yanga unafanisha na nani?
Umesikia blaza? Huyu hapa anafanisha Pilau na Makande. Ni vitu vile tofauti. Hivi Yanga fanisha na Man U kweli? Yaani Yanga na Man U labda. Hivi Real unaionaje? Nikuulize blaza mwenyewe kwa akili yako tathmini kwa ile unaionaje?
Wewe unatumia labda criteria gani au unahisi sababu gani Yanga haifai kuwa
Umesikia mimi hapa Yanga sio mbovu. Sasa nikataa. Yanga nzima. Ila wewe umefika mbali, huwezi kumpeleka Yanga huko kwa Real.
Ule vindi kama vipi?
Ni vitu vitu tofauti.
Unajua vipi wa Tanzania?
Si unaelewa? Hivyo anza kujikuna mgongoni kwako.
Unajikuna, pindisha mkono.
Unasikia? Maana mfano wako uliotoa sio hai. Yanga afanisha kama na Liu, Mtibwa na Mungo ndio kufanisha. Kwa kabisa blaza katika akili yako unasema eti Real kweli jamani anasema naye kwa na support kweli.
Hivi. Ngoja kwanza, Yanga ufanisha na Mungu hivi blaza, unaenda kwenye ulingo, mtu kakupiga mara kwanza, kakupiga mara pili, kakupiga mara tatu, msimu huu hawaleti timu. Ujao unaokuja.
Hebu nishikie.
Yaani msimu ujao nisikilize mimi, hawaleti timu.
Huyu mimi namuweza peke yangu.
Yaani hawaleti timu kabisa, yaani hawaleti timu.
Huyu
Unaona mbona kwanza anakuja kocha, kwanza kuna makocha hivi tunaongea nao mpaka sasa hivi. Yule wa nani yule Mamelodi anaondoka yule.
hilo mimi sijakataa.
Ngoja kwanza na Asek Mimosa. Yule Asek Mimosa.
Sijakataa.
Yaani wale wote, yani wote wanakuja balaa, yaani wanaokuja wote hawafai. Unaelewa?
Ngoja, ngoja, sikia.
Nani?
Ngoja blaza, mimi nakuuliza swali moja.
Yaani wote wanao
Ukija hapa kwetu hapa wewe bwana. Sisi Simba hapo. Hiyo cha kwanza usikie.
kashakubali.
Hivi wewe blaza unaenda mara kwanza kwa mtu anakupiga, unarudi tena, pili anakupiga, anarudi tena, tatu anakupiga. Unarudi tena, yani anakupiga tena anakupiga unamweza.
Umwezi.
Nakuuliza swali, wewe unamweza? Ndio maana nikamwambia au nakuuliza swali moja ukinijibu. Hivi akitoka Mpanzu anaingia nani Simba?
Umejibu mwenyewe sasa, si timu mbovu.
Sijakuuliza, nataka nimuulize huyu. Akitoka Mpanzu anaingia nani Simba?
Sawa.
Anaingia Chasambi?
Nani huyu anaingia na barua au Chasambi? Si mchezaji wenu Chasambi yule.
Chasambi. Nakuuliza swali, akitoka Yanga sasa, akitoka na Lumax anaingia nani?
Hatari, mwenyewe anaelewa. Wapo wachezaji kibao.
Mimi ndio hapo sasa waamini kama Simba Simba. Unajua sio mashabiki wa Simba hatupendi kukubali kama timu yetu Simba.
Sasa huko anakuja Sia.
Sio, naelewa mwambie. Hivyo kabisa katika akili yako wenzako wanachukua wachezaji wa boli.
Hapa katikati Faisali.
Hivyo unamchukua Chasambi, unamchukua cha Suarez. Sio mbaya, mzuri ila mpira wake ni wa kupozesha pale timu inafanya ishapata matokeo. Sio, unanielewa? Sio wengine tunaongea basi tuzimeze, yani roho inauma. Tunazidi kuangalia kasi tunafungwa, tunasherehekea mdogo mdogo. Ah, hivi tushafungwa utafanyaje? Yaani Simba kiufupi, Simba mbovu.
Njoo nyumbani. Njoo huku, rudi nyumbani.
Mashabiki siku ya dabi ya Kariakoo mlikuwa mmepanga kuto kuhudhuria tukio hilo pale kwa Mkapa. Unahisi kwa sababu gani mlikuwa mnataka msiende katika mechi?
Si hapa kwa kwanza Simba. Sisi Simba tujua tunafungwa. Hiyo cha kwanza. Ndio maana tukakataa tukasema si watu wao wamesema sisi tumekuja na mbuzi, Simba amekataa.
Mbuzi kuja naye kweli, mbuzi kavaa kofia.
Sisi yani kwambia kweli, sisi mashabiki wa Simba tulijua Simba mnafunga. Ila sisi tumeenda pale kama kamisha akiba kwa sababu ndio hivyo mama yetu kashasema tukamisha akiba, tukaenda.
So mama mnamsingizia. Umeelewa? Sasa mama mnamsingizia.
Ngoja basi.
Mama kwenye raundi ya kwanza walikimbia, umeelewa? Walikimbia uwanjani. Hao walikuja na mbuzi uwanjani. Mbuzi kavaa kofia hii hapa, Mungu usinione.
Alikuwa anaenda kula
Kavaa hivi, mbuzi kamveza. Sasa mlinzi.
hata mbuzi alikuwa anaenda kula majani au
Mwache, ngoja, mwache.
Mlinzi. Mlinzi sasa mbuzi gari inaingia, mlinzi akashangaa mwangalia alaba ule mpanzu, bahati mbaya geti geti damuka tu. Mbuzi alimweka chumvi mdomoni. Mbuzi mlinzi akasema rudisha gari nyuma.
wewe ulimuona?
Umeelewa? Ah, alitukimbia. Yaani hawa hatuwezi. Yaani msimu huu nakwambia brother, hawaleti timu kwa Yanga hii.
Huyu mwanao huyu matatizo mimi nishajua.
Sio matatizo.
Mimi nakwambia huyu
Wewe Yanga yenyewe unaionaje?
Huyu kakosa mada ya kuongea.
matatizo.
Sio nimekosa mada.
Mimi nakwambia.
Sasa mbuzi haja kweli?
Huyu kakosa muda ya kuongea.
Mbuzi haja kweli?
Huo mbuzi pale unaonyesha mpira.
Hivi nakusikia blaza.
Ndio uliza sasa mbuzi wa kazi gani?
Umesikia kama unakumbuka sijui mwaka gani ulikuwa mtani Jembe, Yanga alikimbia, una habari hiyo kwanza unakumbuka?
Yanga hajakimbia, Yanga hajakimbia.
Alifanyaje?
Yanga hajakimbia.
Mimi nimemjibu swali blaza, alifanyaje?
Yanga hajakimbia, umeelewa?
Hajakimbia kafanyaje?
Maana nikisema nimuulize huyu, mimi nitaumeza akili yangu.
Ngoja basi nimuelekeze. Kumkimbia mtu tumesimama mtu wetu tumepigana hapa. Wewe ukanikimbia. Umeelewa? Wewe ukasema siji kama wewe ulivyosema uji.
Ila mimi sikufichi, mimi nakwambia ukweli. Sisi Simba pale tunaenda pale kwa sababu ya kauli tu ya mama.
Mama anamsingizia.
Mimi ndo nakwambia ukweli. Ila sisi Simba tusinge, yani mimi nakwambia kweli tusingeenda. Mimi sijui naenda kupasuka. Wewe unaenda kufanya nini?
Sasa ungekataa.
Maana sisi tushangaa kwenye mila huku.
Sisi tuna sheria kwa sababu
Hawa walete. Mimi nakwambia tuangalia kwenye mila hapa nyingi. Ah, nakwambia tulipita geti kubwa.
Nani angepiga mtu hivi?
Tulipita geti kubwa. Maana pale Simba inaenda kupunguza idadi tu ya magoli.
wewe uko unafunga ngapi? 20.
Ah, hiyo si yangu mimi.
Sasa pale shemeji hayupo. Shemeji pale hayupo, kaondoka Wydad. Sasa ndo shemeji tetesi tetesi zinakuja, shemeji anarudi.
Ah.
Blaza, shemeji anarudi. Na sisi kwenye ngao jamii tunakutana na Azam, Simba anakutana na Singida. Finali, wasipotukimbia. Blaza nisikilize, nitakumbuka kauli yangu.
Basi mimi nakwambia kitu kimoja.
Ah bwana, kufa 5-7. Mimi nipo hapa.
Mimi sipendagi kuongea sana. Yaani peleke peleke maji mdomo sichache sipendagi. Simba yani Simba tunasema tukisajili vizuri.
Wachezaji 9.
Sasa ushamsikia.
Eti kocha kwambia hivi, mimi nataka wachezaji 9. Hii blaza, unataka uchukue wachezaji 9, alafu umeelewa, ukachukue kombe, ukafanya vizuri klabu bingwa. Hivyo wewe acha masiara. Hapo tuko tena mada tunajenga timu. Hapo lazima kama tunajenga timu ndio unapasuka sasa. Hapo lazima utajenga, tunajenga timu.
Hebu ngoja, hebu nitajie makombe yangu yote matano amefika bilioni.
Wote wanacheza na nini?
Na kitu.
Hajafika.
Makombe yote matano nakuuliza wewe, manki muuliza wewe hapa watanichosha akili bure.
Milioni nini sasa?
Hapo. Wewe yaani B haijafika kwanza.
Ya nini?
Sasa ifike wapi? Kama
Makombe yake matano yote piga hesabu katika akili yako imefika B.
Shika kwanza 500.
Imefika sasa.
Hata na milioni nimekwambia B, makombe matano.
Shika kwanza 500.
Sasa kama kombe na milioni 500.
Maana sasa umechukua njiwa,
Ngoja basi.
Tuna ndeni 300 hapo.
umemchukua kanga, ukamchukua mbuzi, tena kitoto cha mbuzi.
100 ngapi? 600 sijui.
Sawa? Hapo kamchukua ndege.
Bado 300.
Ana issue, watu wanamtaka mtoto andama
Ngoja sasa brother. Ngoja nikupe siri.
Wenye chungwa
kidogo ana hela.
Ngoja nikupe siri ya Ngoma kuondoka.
iwe jelo eh.
Ngoma kuondoka, umeelewa? Ngoma itaka aache kitu pale Simba.
Sasa bado 300.
Umeelewa? Ngoma anaambiwa vipi? Ngoma anakwambia mimi Simba nimeacha, nimebeba kombe, kuna kombe fulani msimu umebeba la wapi ili si?
Kwa nini? Namuuliza nani sasa?
Wewe si ndio simu yako? Kombe gani? Nakwambia kombe.
Unamuelewa akili yake. Sasa kumbe alijua anaongea nini?
Ile kombe nilobeba sawa sawa na hela ya kiatu changu. Umeelewa? Ngoma analalamika kwenye finali anagombana na Kamara.
Huyu analopoka.
Kwenye angalia kwenye goli la pili inaingia.
Huyu.
Goli la pili linaingia, goli la pili la Yanga anapiga nani huyu, nani huyu? Clement Mzize jina lingine anamuita nani? Nani huyu si muite nani huyu si jina gani mchezaji gani si muite si
Nani?
Mwita Haaland.
Rooney.
Huyu mwanangu huyu anaenda yani mwanangu huyu akienda pande za watu anapigwa hata makofi.
Bwana, ningekuwa na buku ningempa Haaland. Umeelewa? Haaland. Yule MVP wa msimu huu, MVP wa msimu huu ile pasi alotoa.
Mimi nakwambia kweli.
Mimi nataja MVP watamjua mwenye MVP wa msimu huu.
Wewe vipi nani?
Umeelewa?
MVP. MVP wa Bongo anajulikana.
Nani?
Anajulikana ni chazi wapo hao.
Nani? Wewe una akili wewe.
Una akili nini? Wewe umuoni?
Hebu shika kwanza.
Pacome Zouzoua Pedo Master.
Ngoja shika buku kale mdogo wangu soda.
Kylian Mbappe.
Shika buku kale soda.
Kylian
Wewe unamtaja
Wewe
Mbappe.
Pacome?
unamjua.
Unamjua?
Nani?
Si Vini, si nimwite nani?
Nani mtavini? Nani?
Zouzoua. Tiba magonjwa yote.
Wewe huyu unamuelewa kweli wewe?
Sasa ngoja. Yule sasa si babu yule.
Babu
Yule si babu.
Bwana ndugu mtazamaji, kama ulivyoona mambo ni moto kati ya Simba na Yanga. Kwa msimu unaokuja watu wamejipanga.
hawaleti timu.
Watu wamejipanga.
Sema waleti timu msimu huu unaokuja aleti timu.
Wewe mimi
Hivi blaza, hebu sikiza, hebu nisikilize. Kocha wa Yanga katoka wa ASEC Mimosas. Au yule mwingine anaitwa nani wa Mamelodi.
unamuuliza nani?
Alafu kocha wa Simba huyu anaitwa nani? Mimi jina lao simjui nani huyu Fabio, si Fabio si nani ndio huyo huyo.
Fabro. Ah, wewe utamjua.
Umeelewa? Hivi hebu nisikilize mimi.
Huyu ajizima dawa sasa MB anazo, tamuasha wewe.
Hebu nisikilize, kule mbele kuna watu. Alafu tena ile timu pale Yanga ilipo ina watu, inaogopeka mpaka sasa hivi. Yeye mwenyewe amekiri kwamba aniwezi. Hivi sikiliza, tulia basi.
Mimi naongea ukweli, Yanga kweli, Yanga kweli, Yanga kweli, Yanga
Tuliza, ehe.
Yanga ya moto.
nzima, lakini Simba mbovu.
Ya moto sawa. Hivi blaza, mtu kabisa ushaona yani kashakiri aniwezi.
Hatujakataa.
Alafu tena bado naongeza watu. Blaza mimi kombe nataka ubingwa nikalileta.
Ah.
Usinishinda.
Nisikilize mimi.
Yanga labda mgongoni.
Nalileta hapa.
Ngoja, umesikia brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona ile Yanga? Yanga hata unipe miaka. Kuna mabadilisho madogo madogo. Sio unaelewa? Ila Simba ile pale ni ugea hata wewe. Na tunaogea mechi tano. Ukifunga njoo mechi, ukifunga mechi hizi njoo nipige kibao.
Walisema tuchukue ubingwa, tulisema tuchukue ubingwa bila siku mkabaa shangazi yao nani si nimesahau jina.
Mimi nakwambia.
Kapiga shuteli. Shangazi yao shuteli.
Shuti moja mpaka mpira unaisha.
Ndio maana kwamba Simba mbovu hivi wewe kweli jamani.
Alafu yule dogo anaumwa bega yule.
Tumesikia ngoja.
Namba alitoka Simba yule, mimi simfahamu yule, anaumwa bega hivi.
Kuanzia kipindi cha kwanza, sikia, kuanzia kipindi cha kwanza.
Yule.
Mfahamu.
Wewe utamjua mwenyewe.
Umesikia?
Anaumwa bega dogo fulani hivi, amemkaba yule jamaa.
Umesikia kuanzia kipindi cha kwanza.
Anaumwa bega, mimi simfahamu, anaumwa bega yule dogo ananyonywa hivi kama ngoja bwana Mwenda.
Mwenda wewe.
Pale ukienda Real pale, anaitwa nani yule? Hebu nisaidie wewe bwana Real mwenzangu.
Sasa usifananishe na Real.
Ngoja tulia basi wewe chizi. Yule nani yule?
Chizi gani?
Anaitwa nani? Pale alikuwa na nini yule? Naweza nipate kumwenda pale Real.
Ete akasema chomeni.
Basi kisha mjua. Sasa yule ndo amemkaba yule.
Ndio kwambia mimi.
Kapiga shuti ile.
Ndio na akili huyu.
Atuchukue ubingwa bila kumkaba nani? Wapiga shuti ile.
Bana.
Shuti moja na tumechukua ubingwa.
Ah, ndio maana ngambia Simba mbovu. Hivi wewe kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili shoot on target moja.
Umekili.
Wewe timu yako unaweza kusema nzima ukajipiga makofi.
Moja.
Mimi leo nimeweza, nimeweza.
Uwezi kujipiga makofi.
Unaweza?
Uwezi.
Lazima ukubali kukiri kweli Simba yetu sisi.
Kwa hiyo pale Simba naondokana na nani?
Nani?
Simba.
Simba mapanga ya Simba, ngoja ngombe moja.
Wachezaji 9, kama wachezaji 9 kocha kwamba eti mimi kocha nataka wachezaji 9 hapo tena msimu ujao nichukue kombe.
Ngoja. Simba pale.
Haya, wanakuja.
Anachukua.
Mimi nakwambia kweli, mbona pale Simba?
Anachukua.
Simba pale yanatembezwa mapanga mengi sana.
Kwa tisa anachukua.
Wakichukua Simba bingwa, nipige na kacholi mdomoni.
Wachezaji wengi sana.
Yaani kacholi zilizoiva zile, zimepoa, anipige mdomoni.
Mimi nakwambia umesikia? Timu ile ile mbovu, timu ile ile mbovu ambayo anaiona huyu mbovu. Imeenda mpaka finali kabingwa.
Mimi nashangaa, mimi sio wachezaji wa Simba, mimi sielewi.
Shirikisho bwana.
Shirikisho, umeelewa?
Umesikia? Mimi sielewi wachezaji wa Simba cha kwanza.
Umeelewa sasa? Ile ile mbovu. Sasa ule kocha kuchukua wachezaji 9.
Shirikisho wanaonesha kwanza vizuri, sawa? Wana perform vizuri.
Sawa.
Sema sasa kinachoshinda wapi huku ligi kuu wanafanya utopolo. Mimi nakwambia Simba kweli ingekuwa marefali wale pale wa nje kwenye ligi angekuwepo. Simba hata pointi tatu singepata. Mimi nakwambia ukweli.
Ni mechi gani?
Kuna mechi moja ilikuwa tunacheza kipolo chetu tunachezesha hapo. Wapi?
KMC.
KMC. Ule lazima alikuwa kike. Sawa?
Kwa hiyo utaka useme Simba amebebwa.
Tulia basi.
Tulia mdogo wangu, mimi nakwambia kitu, nakwambia kitu true yani.
Kitu tu. Wewe mwana sport, wewe mlopokaji.
Hapo nakupa mimi nakupa mambo ya boli. Sawa, ilikuwa Ateba ule. Ateba kaokopa mpira. Lazima ikaonesha penalti. Refari leo apeleke wapi? Ilikuwa dakika mwishoni hiyo mdogo wangu mnajua.
Tena yuko.
Ingekuwa tuta. Ateba kapiga mbili, unapata? Ile mechi tumepojua humu. Sasa mimi nakwambia ukweli. Kwa hiyo sasa mimi nakwambia ukweli, mimi nakwambia ukweli.
Mmebebwa.
Sisi hapa yani si hapa Simba, si ndio yote kwa sababu natoa toa hela, sijui. Ila sisi Simba bana tukubali ukweli, Simba mbovu. Tuangalie tu msimu huu tusajili, wasajili vizuri na sisi tucheke.
Mbele soa, mbele soa kule. Kule sila.
Hakuna mtu kiasi kwa apenda alie. Wewe umesema unapenda kiasi kulie. Ana kuza kiasi kwa apenda ulie.
Hamna. Pole, sikiliza.
Ah ah.
Umesikia? Unajua katika maisha ya mwanadamu kisichohamika ni kitu kimoja tu blaza, ni kabila. Kama umezaliwa kwa mdengereko, mdengereko, kama wewe ni Mzigua, Mzigua.
Ah, mimi siwezi kuhama.
Umeelewa? Lakini dini, akija mwanamke sasa hivi hapa anaweza kukufanyaje akakuhamisha.
Mimi
Kwa hiyo ndugu yangu, timu, umeelewa?
kweli.
Sio kabila, yani timu kabila peke yake ndio haimishiki. Wewe ile sio dini. Umeelewa? Ama njoo huku Oseni, unapata tabu njoo huku.
Minga mbele kitu kimoja.
Wewe tuangalie kama sisi tunafurahi.
Mbona mimi siwezi nikahama.
Mtu aende njiani, Mungu mtu anapata muda wote anafurahi, anacheka mpaka shangwe anacheka nini? Furaha. Blaza furaha, si mna furaha.
Ah, umesikia? Kwa mfano mtu mmoja hajui mwanamke mle mgumba, sawa? Hajapata mtoto miaka kama 10 au 15. Siku akija kupata anashangilia sana. Kwa mwache Yanga ashangilie. Sio unaelewa?
Blaza.
Mwache Yanga ashangilie.
Na
Mimi yaani basi tu. Huyu Mungu ni mwache huyu hapa atanumiza mimi akili.
ipo hivi, sikiliza.
Alafu huyu nishamuona huyu atakupige pelepecha nyingi.
Ipo hivi. Blaza na umesikia?
Yaani pele pele, alafu mimi sitaki. Mimi mtu wa boli nakwambia kweli. Huyu hapa maneno mengi. Yaani maji mengi alafu mchele mchache.
Unaambiwa hivi, mwanaume alokuzalisha watoto wanne usimuite, usimtukane hata siku moja.
Ngoja na naye. Sogea mdogo wangu niondoke. Hamna kazi.
Umeelewa? Mwanaume alokuzalisha watoto wanne usimtukane hata siku moja.
Umu hamna kazi. Alafu nakwambia mbona huyu hajui mpira.
Umeelewa? Leo tumempa watano. Umeelewa? Mwanaume akuzalisha watoto wanne usimtukane. Leo tumempa watoto watano.
Huyu hajui mpira. Yaani huyu maneno mengi kama Dida hajui mpira.
Umeelewa? Ah, sasa ni mpira sasa unatoka wapi?
Wewe hujui mpira.
Bwana mtazamaji, kama ulivyoona tunajiandaa na msimu ujao, na huku mtaani review ndo kama hizi hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kufollow na comment. Bwana, this is Mkali Talks, Mtaa Talks na Mkali TV.